Hello guys, this is Street Vybez TV and I'm your host Timo Mwai, and this is your favorite segment inaitwa Jua Msanii. Leo tuko kwa street and it's so amazing. Like leo nimefurahi sana, leo tunaifanyia kwa street as you can see, and it's been an amazing thing. So guys, enda pale Street Vybez TV, subscribe, share, leave a comment and tell us what you want us to do. So leo nimejoiniwa na a group inaitwa Uguza Family. So tell us, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Sheriff Inadi area representing the city of Kiamaiko na big up Uguza Family kama kawaida.
Okay, sana.
Mimi naitwa The General representing City of Kiamaiko aua uo.
So guys, leo tutakuwa tunajua who is Uguza Family. Umesikia wametoka Kiamaiko. So tell us, when did you start music? Sasa sijui kama nitauliza individually ama nitauliza as a group.
Any can do.
And you can do so. Niulize nani? So I think tutaanza na wewe.
Uguza ilianza hapo, tulianza tene, lakini ma challenges ndo zilikam mob, ikabidi tumetulia, unapata hatuna do ya studio hivyo, bado tukirekod unapata imetoka mbaya. Uguza ilianza hapo 2019 hapo enzi ya corona hapo.
Oh, so like as umesikia Uguza Family ilianza 2019. So guys, sijui now nimesikia umesema mmekuwa na challenges. So tuambie ni challenges gani mmekuwa nazo?
Challenges zimekuwa mob. One of the challenges ni in terms of hatuna ile do, unaona. Then pande ya kushoot video unapata ile revenue yenye mnafaa kushoot nao video hamuna. Then unapata some of us tuko chuo, sio mnatuona hapa, si tuko chuo. So hiyo bado ndo challenge ingine bado, lakini tutang'ang'ana tu ko bie.
Ah, sikuwa najua mko shule. Oh, mko primary ama high school?
Tuko high school, mi niko form 4, namaliza this year, kushikana tu tupass pia.
Yeah. Okay, sana uko form?
Mimi niko form 2.
Yeah, okay, sawa. So, guys, mmesikia zile challenges wamekuwa wakipitia. So let me ask you, mmekuwa na support any from parents, friends, family, society? Okay.
Tumepata ma support kutoka kwa family mimi. Mika sister yangu ananipushingi hapo YouTube. Bado maarifu wananisupport nikiwaambia na shughuli hivi hivi wanatusupport tu tunasonga.
Okay, sawa. Nawe umekuwa ukisapotiwa na any, nani anakusupport kwa hii music?
Me, the best person who have been supporting me is my mom. My mom.
Wow.
So alikuwa ananipatia advice juu saa hii unaona so far hata kama una concentrate na masomo, talent ni important kwa hii life saa hii. So even if kama uko hapo home uko na talent, usilalie talent, talent yako inaweza kupeleka mbali.
Okay.
Yeah man.
Okay, sawa sawa, umesikia. By the way, it's so amazing when you're getting support from your parents and family. So, guys, ni nani role model wako kwa industry huku Kenya ama outside country?
Mi role model wangu ni Kartel juu ukimwangalia yeye anatoa ngoma iko na message bado ina entertain watu, naona bado watu wamemkubali kwa industry. Sasa mimi nasema yeye ndo role model wangu.
Sana uko na role model?
Yeah man. Me, even if my role model si a musician, ni anaitwa Malcolm X. Sijui kama unamjua Malcolm X.
I think namjua.
Kenye ilifanya huo person akuwe my role model, the way ana set tags au kuwa na ame aim high. Even if alikuwa Black American, alikuwa tu anataka kuwa na ile passion ya kuwa azin kila mtu atasikika, unaona?
Okay, sawa, kila mtu amesema role model wake. So guys, kama kuja nisimama hapa karibu na mimi, kama leo ukiamshwa saa 6 usiku ama saa 8 usiku, ni nani unaweza taka kufanya naye collabo?
Mi wasanii ni wengi naweza taka nao kufanya nao collabo. Mi naweza dai kufanya collabo na mtu kama Nyashinski hivi, Otile Brown, watu wako juu unaona, hadi ukipiga naye shughuli watu wanawapenda, mnaendelea juu unaona.
Okay, so Kasa Boss, kazi kwako, tag Nyashinski na Otile Brown. Na wewe?
Mi even if wanasemanga aim at the sun but aim high at the moon. Naweza taka kupiga collabo na Alva, anaitangwa huyu Alva, huyu msichana huyu, but nimesahau jina yake.
Okay, next time.
Kuna Bahati au naweza dai kupiga nao.
Oh, Bahati, okay.
So watu tu wengi naweza taka kupiga nao collabo.
Okay, so huwezi taka kupiga collabo na mimi?
Yani you guys hamtaki any.
Tunaweza hadi kasa boss hapa mwana leader tunapiga naye shughuli moja mbaya. Yaman yaman.
Okay, so guys, another thing, so nimekuwa nikataka kuuliza, so mnaona mtakuwa wapi in 5 years? Okay, let's say in 3 years time mnataka kuwa wapi?
In 3 years time tunataka hadi tukue wasanii wabigi, tukienda show tunalipwa, juu sahii hadi tukipiga show hakuna do, unaona. Miaka 3 kukuja tunadai hadi si tuwatese, tunawapigia look videdly hadi si tunaonekana kwa mbulu, unaona.
Sawa sawa. Na wewe?
Naweza taka tu wenyewe tukuwe na ile watu support. In 5 years to come hadi tuko tunasikika Uguza to represent the city of Kiamaiko. Juu wenyewe kwa industry kiangalia Kiamaiko, Kiamaiko haijasikika. So si tunadai kurepresent Kiamaiko, the city of Kiamaiko. Yeah man.
Oh, yeah. So before we wind up, ama director tunaweza endelea? I don't know. So we wind up, guys. So swali ya mwisho mi uliza mtu ni advice gani unaweza ambia upcoming artist ama watu wanataka kuwa kwa hii industry?
Mi naeza ambiaje, waendelee tu kuwa na nini, na nguvu tu na imani, siku moja tu itafika hadi tomo. Kila mtu inshallah, tunasema tu inshallah tomoka pia sisi, hadi waendelee tu pea nguvu.
Okay, wow, that's so amazing. Okay.
Mimi naweza sema kitu ya kwanza ni never give up. Na what you do, always have passion. Kenye unafanya unafaa kuwa na ile passion unafanya. Usifanye kitu juu unalazimishwa. So hiyo ndio advice naweza kupatia the upcoming artist, never give up.
Okay.
And discipline.
Oh, sorry. Yeah, and discipline. Guys, mmesikia ile advice mumepewa. So guys, as we always say, go to Street Vybez TV, subscribe, leave a comment, share, tupe hizo likes. Let's support this talent. Until next time, I've been your host, Nimo Mwai.
Uguza Uguza.
Yeah.